Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na baba mzazi DJARO Arungu. DJARO Arungu, katikati watu wanakuwa na majina matatu manne hivi ama matano. Kuna nini? Ni nini jina la kati?
Katikati ni Deus.
Deus Arungu.
Kwa mimi ni DJARO Deus Arungu.
Okay. Brother, hongera sana kwa kazi zako unavyofanya na kuipeleka tasnia ya sanaa hususan ya burudani na hususan ya mziki wa Tanzania.
Asante.
Maana ni mziki wote hata utamaduni vile vile.
Mimi kila kitu.
Muonekano sasa hivi umebadilika sana DJARO. Kitambi kwa watu wanasema inaweza ukapasuka hapa, inakuwaje tena?
Bana, mimi naipenda hii, naipenda sana ujue. Nataka nimzidi kidogo Peter Msechu. Kidogo tu nimzidi.
Uogopi labda sasa?
Yaani nikiwa hivi nafurahi, na enjoy. Ikizidi kidogo nitafurahi zaidi.
Watu wanaogopa unene DJARO.
Mimi napenda unene. Tena napenda sana yani.
Kwa nini unapenda unene?
Kwa mimi vile vyakula vya kusababisha niwe mnene ndo nakula sana.
Chips nini?
Kwa sana tu.
Soda nini?
Umo umo.
Kwa nini unataka kuwa mnene DJARO? Watu wanasema wanakimbilia six pack nini, weka muonekano mzuri nini?
Six packs ya nini? Mimi unene, mimi napenda kuwa mnene. Hivyo.
Mastaa wengi wanapenda kuwa na muonekano wa kawaida hivi fulani, lakini wewe unajiachia DJARO.
Yaani hapo kila tena sana. Hapa bado.
Unapenda tu bila sababu ama kwa sababu gani?
Napenda. Jipende kwanza mwenyewe, usiangalie wengine wanakuchukulia vipi. Hivyo. Ndio maisha nilichagua mimi.
Kama Peter Msechu.
Nataka nimzidi.
Okay, DJARO Arungu, nataka tumzungumzie Richard Mavoko. Umemsaidia sana kwenye game hii.
Ya sana.
Na juzi ametoa EP yake ama mini tape yake ambayo inahusiana na kazi yake sasa hivi. Unamwonaje Richard Mavoko? Na juzi kati pia tulikuwa umekaa ulimuoji. Unaonaje movement yake sasa hivi na mziki huu ulivyo?
Mavoko anaendelea vizuri kiukweli, na hata maamuzi aliyochukua kutoka WCB inamjenga. Sasa hivi anajitegemea mwenyewe, kama hivyo ametoa Mintep na nyimbo 8. Ni msanii wa kwanza kufanya vile hapa Tanzania. Na nilipofanya naye interview kwenye Papaso aliniambia na malengo makubwa sana, sio pale tu alipo, bali atafika mbali zaidi ya pale. Mimi nampongeza kwa hatua ambayo alichukua yeye.
Umesema kutoka WCB imemsaidia. Imemsaidia kweli?
Mimi kwangu naona imemsaidia, anajitegemea sasa hivi. So unajua pale kwa chini ya mtu, lakini sasa hivi yeye kama yeye.
Sasa chini ya mtu watu walikuwa wanasema anawezeshwa zaidi na haki hapo alipotoka hapo katikati akapotea.
Yeye mwenyewe nakumbuka kwenye interview alisema kwamba hakupenda kuwa chini ya mtu. Na anadai kwamba pale pia hakuwa chini ya WCB. Yaani alikuwa kama partner. Unaona?
Kwani sasa hivi ukiwa chini ya management utakuwa ni chini ya management, sasa hivi pia atakuwa chini ya mtu.
Kwa sasa hivi anajitegemea mwenyewe.
Kwa asilimia kubwa anajitegemea.
Kwa asilimia karibia 90 anajitegemea mwenyewe.
Ukaribu wako na team WCB sasa hivi na ukoje?
Iko vizuri. Iko vizuri sana na wananiheshimu sana. Sana tena sana.
Okay. Simba amekuwa, Diamond amekuwa akiwaita wasanii wa aina tofauti tofauti kuja kualika pale lebo katika WCB. Lakini yanatokea hayo kama kutokea hayo ya Mavoko. Sasa uone kama pengine inaweza kumkatisha sana hivi Diamond katika movement zake za kusaidia watu.
Itamkatisha kivipi sasa? Labda itamdropisha au
Kumkatisha katika kusaidia watu, si kumdropisha yeye sana, bado yuko vizuri. Yaani yeye katika ule mpango wa kusaidia watu.
Sidhani kwamba Mavoko alienda pale kwa ajili ya kusaidiwa. Kuna wale kulingana na Mavoko alivyozungumza yeye mwenyewe ni kwamba alienda WCB, kwanza aliitwa WCB kwa ajili ya, sio kwamba labda ndio anasaidiwa na Diamond kwa maelezo yake yeye. Ushanielewa eh? Lakini sidhani kama Diamond inaweza kwa sababu Mavoko ametoka, labda Harmonize ametoka pale, ilisababisha WCB, ilisababisha Diamond asiwasaidie watu wengine. Mbona Zuchu kamchukua? Na kuna wengine ambao wako chini ya capital ambao wanakuja pia. Hivyo.
Okay. Wewe pia umekuwa ni mdau wa timu ya Yanga, DJARO Arungu.
Damu, damu, damu.
Lakini hapo kati kama ulikata tamaa hivi ukasema unaachana nayo hivi baada ya kipigo hivi kile. Je, ni kweli ama umerudisha tena mapenzi yako kwa Jangwani?
Unajua kiukweli mpira ni kama kabila, huwezi kubadilisha kabila. Mimi Mjaluo leo nibadilishe kabila niwe Mkuria au labda niseme niwe labda Mzaramo.
Uwe matumbi hivi.
Kitu ambacho ni kigumu. Unaamini Yanga damu, siwezi kubadilisha hata kama napigwa ngapi, tumeipenda wenyewe.
Okay. Mwisho kabisa, watu wanasema DJARO ana ustaa wake na ni star sehemu nyingi tu, lakini hataki kuishi kama star. Yaani DJARO kama amejishusha sana hivi, yupo kawaida hivi. Hiyo unatoa comment gani juu hapo?
Mimi napenda maisha ambayo naishi. Sitaki kuishi yale maisha ya kuigiza. Mimi nimetoka huko Rorya huko sina hili wala lile, nimekuja hapa mjini, Mungu amenibariki, nimekuwa star, nibadilike. Mimi siko hivyo. Na hiyo ndio siri kwa sababu gani DJARO kwa mtangazaji bora karibia kila mwaka. Yaani kama ni issue za utangazaji bora kwenye kupigwa kura na wasikilizaji, nitakuwa mtangazaji bora sijui mpaka lini. Ila kama mambo sijui watu wanakaa kamati, ndio watu wanachaguliwa, Hiyo ni shida kidogo, lakini kama ikija kwa issue ya jamii kwamba mtangazaji bora Tanzania DJARO, ni kwa sababu mimi naishi maisha ya kawaida. Mimi si kwamba watu wengine, mimi daladala napanda kama kawaida, sio kwamba sina gari, lakini napanda daladala, mimi kama mtilie nakula kama kawaida, mimi popote maisha yangu yako hivyo.
Watu wanasema hiyo inashusha credit kidogo wa star.
Mimi kwangu haishushi, ningeona shusha, ningeona kuwa mtangazaji bora. Hata kwenye ripoti za Synovate, Ipsos, DJARO alikuwa kwenye top. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaishi maisha yake ya kawaida. Hivyo hao ambao wako top, hao ambao of course wana shine sana kwenye social media. Hebu niambie, inapokuja kwenye utangazaji bora Tanzania, sio ile ya kukamati ikae alafu wachague, ile ya kupigiwa kura, anakuwa kwenye namba ngapi? Hawapo. Na kung'aa kwao kwenye social media hawapo. Kwa mimi niko hivi kwa sababu ya niko kwenye hizo nafasi kwa sababu ya namna ninavyoishi na jamii.
Lakini ripoti hivi karibuni ilitoka juzi juzi kati kama umedrop hivi.
Nilikuwa kwenye 10 bora, nilikuwa wa 7. Kwenye ile ripoti nilikuwa wa 7.
Sasa kwenye kutoka namba 1, namba 2 mpaka kwenda 7, uone kama ndo una drop DJARO.
Na ile ripoti kwanza imechukua Dar es Salaam tu. Yaani ile listi kuanzia alikuwa wa kwanza mpaka wa 10. Unaona ni watangazaji wa Dar es Salaam ambao of course unajua mara nyingi wako kwenye social media tu kama hivyo. Je, wangechukua tofauti na Dar es Salaam ingekuwaje? Kwa mfano.
Pia tuzungumze hili la ma MCs ama watangazaji ambao wanasherehesha ama washereheshaji. Mara kwa mara tumeona watu wakitoka kwenye media nyingine tofauti. Hata tamasha la juzi pale la Uhuru pale na masehemu mengine. DJARO umekuwa kama naye hauonekani kwenye matamasha kama deals kama hizo unazikosa kwa sababu gani?
Kwa kweli sijui. Hapo sijui, labda waandaji wanaona kwamba DJARO labda fai hawezi kufanya hivyo. Hapo sina comment.
Lakini inakuweka kwenye wakati gani? Umeshalifikiria hilo nalo?
Sijawahi kulifikiria na kwangu mimi aliniumizi. Mimi naishi maisha yangu ninavyoishi mimi. As long as raia wananikubali yeye inatosha.
Ungetamani lakini hata kwenye matamasha naye DJARO uende pale utawatambulisha wasanii wawili watatu kama
Sitamani, sio hobi yangu pia hiyo. Zile si force tu, ukitaka unaweza kwa force mwenyewe ukaenda. Hata tamasha la juzi juzi kati, mnaona baadhi ya watangazaji wameforce, hawakuwa kwenye ratiba lakini wakajifosisha wenyewe.
watu wakapanda.
Niliona. Kwa wale mambo na mimi ningeenda pale nikasema hii DJARO Arungu nani angenizuia mimi kupanda pale juu? Ningepanda lakini sio hobi yangu.
Ghafla ikatokea tukio pale Mchovu akaenda kuleta tafaruku pale na Mbasha hivi. Ukiwa upande wa tasnia ile ya sanaa, ulilichukia ile tukio?
Hasira bwana, hasira kitu kibaya sana. Unajua Mbasha alisema wewe bwana Adamu wewe mibangi. Sio kwamba alikuwa anamaanisha vile. Ni mambo ya kawaida. Hata wewe ganga anasema ganga anajua mibangi sana. Yaani hiyo kwamba nakupa sifa credit. Hapo jamaa kwa sababu kwa kitendo alichokifanya unaweza kwa kile kitendo alichokifanya Adam pale, siwezi, sijui labda ni mibangi kweli.
Hiyo sifa mibangi.
Kwa sababu kama sio mibangi mtu akuita mibangi hapa anakutania, kwani umpige mtama?
Sasa uone kama ndio mwenyewe ametoa, unashusha credit ya mtu pale.
Labda ndo kazi ya bangi hiyo, mimi siwezi jua, ila sina comment.
Wewe ungetajwa vile DJARO mabangi sana ungekubali wewe?
Kwa namna alivyokuwa anataja Mbasha kama anatania, DJARO wewe mibangi sana ujue, anatania, anacheka, unaona, anamkumbatia yule mshikaji yani kiupendo zaidi. Alafu mshikaji ndio kama kamkaukia ni mazima ujue. Sasa wewe tafsiri ya watu walikuwa wanatazama TV na watu ambao walikuwa pale watamchukulia vipi Adamu? Yeye ndiye ametengeneza ile hali hiyo ya kweli, na angekuwa kweli sio mibangi, na hii nasema tu kwa mfano nimeenda mbele zaidi. Angekuwa wewe mtu amekita mibangi na utumie mibangi, unafikiri utakasirika? Lakini kama kweli unatumia hapo mtu amekutaja mbele ya watu vile, lazima ukasirike tu brother.
Lakini vyote vyote vina maana yake, hata kama utumii, ukitaniwa unaonekana kwa nini unanitania kitu ambacho sikifanyi. Mwingine anaweza akakubali, bora angekuwa anafanya kweli.
Lakini kwa mfano mtaani huku mtu kuita jamaa unajua mibangi sana, unajua ni sifa hiyo.
Sifa gani DJARO?
Sifa hiyo anakupa credit. Hata
Credit ya mibangi.
ni sifa, yani ndio hivyo.
Sawa, mtaani kuna wawili watatu pale pala hadhara, watu wengi unajua.
Hata wewe bwana. Lakini Mbasha alikuwa anatania kiukweli. Hata ukimtazama alikuwa anatania 100%. Sema Adam ndio hivyo tena. Alichukulia, sija alichukulia vipi. Lakini ameisha, amemwona msamaha nini, maisha yanaendelea.
Shukrani basi. Na mimi nikutanie nini? DJARO mibangi.
Fresh mwanangu.
Unasikia kama toka vitama.
Wewe umechizika ujue wewe. Bwana ganga na chizi kweli kweli ujue.
Unashusha brand michizi.
Hamna wewe chizi ujue.
Gangana Info Channel. Subscribe now.